Laiti waumini wangelikuwa ni wengi kuliko Waislamu, mimi nawahakikishia Tanzania hii hakuna mkoa ambao kuna msikiti unaweza kutosha waumini wa Kiislamu. Tayib, Mtume anasema la tadkhulul janna hatta tu'minu, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, hamtoingia peponi mpaka muamini, mpaka muwe Waislamu na waumini wa kweli. Sharti la kuingia peponi. Kisha akaleta sharti dukhuli aljanna, sharti la kukamilisha, yani shartu kamali sharti dukhuli aljanna. Wala tu'minu, wala hamjaamini, wala hamtoamini hatta tahabu, mpaka mpendane. Sasa hivi adui wa Muislamu ni Muislamu. Sasa hivi mpiga vita Muislamu ni Muislamu. Sasa hivi anayemchukia Muislamu ni Muislamu. Sasa hivi anayefurahia mabaya kumkuta Muislamu ni Muislamu. Sasa hivi anayemharibia Muislamu kazi zake, riziki zake, heshima yake, sum'a yake, mambo yake, Muislamu. Mtume anasema la tadkhulul janna, hamtoingia peponi hatta tu'minu, mpaka muamini. Wala tu'minu, na wala hamtoamini hatta tahabu, mpaka mpendane. Wakati gani tutapendana? Tukiwa ni waumini wa kweli. Siku hizi Muislamu, maana katika sunna mashehe zangu imethibiti ukimpenda yoyote katika Muislamu mwenzio, katika Waislamu wenzio, mkabili, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah, uhibbuka fillah. Sisi leo hii sunna tumeizika, alafu tunaenda na bid'a ya kumkabili Muislamu na kumwambia nakuchukia, alafu wewe mimi nakumaindi wewe. Yaani Mtume anasema ukimpenda Muislamu mwenzio umwambie kwamba ninakupenda kwa ajili ya Allah. Sisi leo ni ngumu kumwambia Muislamu hayo, bali ni rahisi kumwambia mimi sikupendi. Ndio utamsikia Muislamu kaa pembeni, alafu jamaa nini? Sikubali kabisa yule. Kakuchukulia mke? Hapana. Kakuulia mama mzazi? Hapana. Unamchukia Muislamu mwenzio? Pengine yeye anakaa Mbeya, anayemchukia anakaa Iringa au anakaa Dar. Anamchukia tu. Bwana, kwa nini unamchukia? Jibu jepesi, basi tu. Mimi kula dawa na waulizaga basi gani? Mwendo kasi, dala dala dala, basi gani? Sasa ukimwona mtu anakwambia mimi simpendi fulani, simpendi fulani, na ni Muislamu mwenzake na anaswali sala tano, maana yake anakutangazia mimi imani yangu dhaifu. Maki Mtume akasema wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtofikia daraja la kuwa waumini wazuri mpaka mupendane. Mwisho, tusiwe kama nzi. Nzi mnamjua? Nzi ana tabia moja. Kawaida ya nzi, ukiwaona nzi wamejazana pahala, ukimwona nzi yuko pahala, pahala hapo pamepulizwa perfume, pananukia kweli kweli au pananuka? Pananuka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Minhaju Sunna juzuu ya 6 anasema innal jahila bimanzilati dhubabi la yaqa'u illa ala aljarihi. Miongoni mwa sifa za watu wajinga walivyo ni kama nzi. Kawaida ya nzi hatui ila katika vidonda. Sasa sisi kawaida yetu huwa huangalii mazuri ya mtu, unaangalia mapungufu yake. Ukishaangalia mapungufu, shetani anakuambia bwana, noti huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, anakupa tabia 10 mbaya alizonazo. Lakini shetani huyu akwambia bwana, huyu 10% ni mbaya, 90% ni nzuri. Akwambia, anakuonyesha mabaya tu. Naomba nihitimishe kwa, kuna mtu ana karatasi? Nahitimisha Sheikh Ibrahim, nipe karatasi. Kijana, nipe karatasi. Kidogo tunaenda darasani Uniwe radhi.
Huu mfano mzuri sana naomba nikupeni. Inawezekana watu wa Mbeya nyinyi wajanja mkanielewa, lakini huu mfano nikitoaga sehemu yote huwa watu wanachemka. Mashehe sitaki wataje, mashehe wahusiki. Vijana, mnaona nini vijana nyinyi mlioegemea ukuta? Kidoti cha rangi gani? Cheusi. Mnaona nini? Kidoti cheusi. Mashehe zangu mnaona nini?
Karatasi nyeusi.
Karatasi nyeupe. Na Adele mtoto wa mjini, mtoto wa Dar es Salaam. Mashehe, kidoti cheusi.
Kidoti cheusi.
Mimi ninavyoona hapa pana rangi mbili. Pana rangi 99.9% na pana rangi 0.1. 99.9% mimi naona rangi nyeupe. Kweli si kweli? Alafu naona kinukta kimoja kidogo cheusi. Kati ya hichi kidoti cheusi, rangi hii nyeusi na rangi nyeupe iliyotawala katika karatasi, ipi kubwa? Nyeupe. Waislamu wa zamani tuko hivyo, ukimtolea mtu unaona nini? Kidoti. Maana yake sisi kazi yetu tukiwatazama watu tunatafuta vidoti, tunatafuta weakness, mapungufu yao, hatuangalii mazuri. Kwa mtindo huu hatufiki. Hata mke wako ukianza kuangalia tu madhaifu yake, shekhe, bibia akaa yule. La yafruq mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minhu akhar. Mtume anasema mu'mini wa kiume, mume asimchukie mkewe. Ikiwa mke atakuchukiza kwa tabia moja, tabia mbili, tabia 12 mbaya, Mtume anasema ageuze shilingi upande wa pili, kuna tabia chungu nzima atakuwa anakufurahisha. Mke wako ikiwa mzuri, upishi wake mzuri, usimamizi wake wa nyumba yako mzuri, sijui watoto anawasimamia vizuri, ana uzuri 70%, kisha ana mapungufu 30%, mbaya mzuri, mshukuru Allah, 70% nyingi. Kuna wenzio hata 10% hawapatagi, siri yao ndani. Umeelewa Sheikh wangu? Sasa wewe usiangalie 30%, angalia 70% ambazo nyingi. Mwanadamu wa sasa hivi kupata 100% niwe mimi uwe wewe, ni vigumu sana. Aliyokamilika katika wanadamu ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, tupendane, na tukimwona mwenzetu labda amefanya ndivyo sivyo, usikanalo likakufukuta. Shetani ataanza kukupa vitu visivyokuwa sahihi. Mwite, bwana, ulifanya kwenye swala hivi, mimi sijaelewa, au hivi nielekeze. Atakuelekeza, alhamdulillah, umeelewa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ufahamu, ukimwona Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake, ni dalili kwamba yule anayemchukia Muislamu mwenzake ni dhaifu wa imani. Na huu ukifungua mlango wa kuchukia chukia watu, utajikuta unachukia kila mtu.
بعزمه تحدى، بصبره تحلى، وحين.